Karibu Tuzo Online.
Juu, na ndio maana mimi nawabeza mpaka sasa hivi nasema ile bilioni 10 wanaitaka, nafikiri wameona dirisha dogo linakuja, wanataka at least wasaidie kwenye usajili. Nafikiri fedha kidogo imewakataa.
Kwani hawana hela wale bwana, pasi milioni hawana hela Yanga.
Kwa mwekezaji wao yule GSM yuko vizuri. Yuko vizuri, lakini sasa hivi
Sasa kwa nini waitake bilioni 10 yenu ndo akasajili?
kidogo sasa hivi kama GSM naona nilipoona mazingira kwenda kujenga masjidi Dodoma, kutia nguvu Dodoma ile, niko na da huyu Dodoma na yeye kumekuaje? Au anataka naye awe Dodoma moja kwa moja afu huku watani anawamanganyua, lakini kwa yeye fedha anazo, anaweza kamua chochote, lakini mi
Kwa hiyo kinachokupa mashaka ni baada ya kuona dalili za kwenda huko Dodoma.
pale kidogo niona hapa vipi tena, hapa vipi mara hivi isiwe ndo tena hapa ndo watarudi kule kule kwenye mibakuli, lakini kwa vile ni mtu wa football.
Tutarajie lolote.
Kwa vile mtu wa football anaweza akawa nao, lakini mtu wa football garibu mtu wa football na anapenda maendeleo ya dance ya Afrika, nafikiri ataendelea kuwapa company, lakini mimi nawataniaga kidogo, nasema hawa wanataka ile bilioni 10 na bilioni 10 kwa ajili ya haya kwa ajili waongezee usajili, lakini garibu yuko vizuri, yuko vizuri.
Sasa nyinyi mpo tayari kuwapa mapema hiyo bilioni 10 wasajili? Zimebaki siku chache tu.
Watani, si unajua kuna mwaka nakumbuka tu kuna mwenyekiti wetu nakumbuka jina kanitoka, sio alikuwa Rage, sio alikuwa nani yule, nafikiri kitu kama Aden Rage. Tulishai sisi kuwapa wachezaji kwenye mashindano kama ya kimataifa, tumewapa kabisa wachezaji kufika kipindi kile kina Shabani Ramadhani nafikiri, kina Monja Liseki, kitu kama hivi.
Ni wazima.
Basi kwenda kule wakanogewa, wakawasawishi yule nani, wakamchukua moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tushafanya hivyo vitu, tunajua ndo football ilivyo, na wale sisi wale ni watani zetu, lakini sio kwamba watani wako gombana kivile, na ndio maana hata haya yanofanyika, huyu anamdai huyu hela hii, huyu anamdai hela mimi kidogo napataga mashaka mashaka. Sisi unajua hata wazee wetu walituachia ile slogan ya nguvu moja, na wale wakaikiwa Yanga daima mbele, umoja na urafiki na utani wa jadi, basi ndo maisha yetu kakangu. Inakereka baadhi ya watu ambao hawakujua kama ubaya ubwela ni kitu gani. Sasa hivi wengi tele washaelewa ubaya ubwela ni kitu cha aina gani, kakangu.
Na majirani zenu wameona waanze kutumia ubaya ubwela.
Ndo football ndivyo ilivyo, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Anatupa weredi hasa Tanzania kujua kwamba soka linatakiwa lichezwe kwa staili gani, la kujituma zaidi na kuwa na viongozi sahihi. Ndio haya tunayoyaona hata kwetu sisi Simba Sports, tuna viongozi wenye uredi wa hali ya juu, na ndio haya unaona ubaya ubwela huko pale pale. Tuna enjoy, tunafurahi kama sisi mashabiki pamoja na wanachama Simba Sports kakangu.
Mmejipanga kuanza kumchangia semaji.
Inategemea taratibu na sheria, lakini mimi sijaenda sana kielimu za kujua sheria. Najua kabisa swala la Ahmed kama vyombo vya kufuata sheria, najua itakuwa mambo labda ya kwenye mipira kwamba msemaji huyu akifanya hivi labda kama kakera watu hivi, ni mambo ya kifootball ndio unavyojua mimi. Mambo ya kifootball yatakwenda.
Kumbe yale ni kukera tu.
Ni mambo ya kifootball, ni mambo ya kifootball. Kuna fujo zisizoumiza ndo kama zile, kama mwingine umeumia, lakini ndo football jinsi ilivyo. Na yule unajua semaji letu ni katika wasisi wa ubaya ubwela, naye yumo katika ile ubaya ubwela, na kashasema yeye pale bado betri lake bado liko on charge, yani liko charge ile sawa sawa, bado halijapoa, limechangamuka kupita maelezo.
Alijachanga.
Slogan yangu ile ya Simba Sukuku na Simba Nyatiwi ndio anaenda naye mjomba Ahmed Ali Nikolaiza. Semaji la kafu hilo.
Kwa hiyo hizo bilioni 10 sasa mnafanyaje pasi milioni?
Ahmed Ali milioni 10 hela nyingi, bilioni 10 hela ndogo. Sisi mashabiki wenyewe tu tukiangalia makundi yetu tunachanga tu faster, sio mpira pesa.
Milioni 10,000 hizo pasi milioni.
Tunachanga hizo mashabiki tu peke yake bila kuwatumia viongozi wala ni hizo. Hela ndogo sana kwa Ahmed jinsi alichotufanyia sisi wana Simba, hiyo hela ndogo sana sana sana.
Kwa hiyo nyinyi mnasema semaji yaendelee hapo hapo, huku madeni mtakuwa mnalipa nyinyi.
Asiwe na wasiwasi, sisi tupo. Yeye endelee na ubaya ubwela, sisi ubaya ubwela tunaofanya kwa vitendo na kwa fedha. Kwa tuko vizuri, tuko fire, tuko moto, pasi na shaka na yote, isipokuwa tu asilete ile fujo kana kwamba watu wakashikana mashati wakapigana. Yaani kama ile unawakera, alafu kama wanaumia kama waumii sana, yani wanakuwa wanacheka kama wacheke, wananuna kama wanuni, yani ndio inavyotakiwa vile vile.
Yaani kibogoyo kama kaotameno ndio natakiwa staili ya mwaka huu.
Lakini pasi milioni, we Simba na Yanga umeanza kuziona kitambo, umeanza kuwa shabiki wa Simba kitambo. Hiki ambacho kimefanyika unaona kinatoka kwenye ile radha ya utani wa jadi?
Hapana, kawaida tu. Mimi naona kawaida ndivyo ilivyo kuchangamka. Unajua mwenzako akisha kusema kwa mabaya, wewe unaangalia libaya ulifanye kazi gani au uzuri ulifanye kazi gani. Kwa mfano kama ukiangalia hata media aliyosema ale unaangalia da kama kweli haya kweli, lakini mimi naona labda mwenyewe tu kama kuletele kufurahisha watu, na ukiangalia na tulionaona kwenye makamera vitu vimeonekana na nini, lakini mimi si sadiki sana kama vile vitu vipo. Kama vipo basi vitajulikana mbele ya safari, lakini mimi naona kabisa hii ni katika kuendelea kufurahisha mpira wetu. Kama sisi mbona tunataniwa sana sisi, sijui Simba kufanya nini, Simba kafanya nini mara hivi, lakini tunajua ndio utani tu wa kawaida. Kama mimi ujue mimi nimepata bahati kwa sisi tulikula mkate wa sia, tulikuwa tuna style yetu ya malani malani, mtu anakutania tu pua kama su sabuni, masikio su kama sungu, yani utani fulani, lakini kwa vile watoto wa downtown hapa tunakuwa tunachukulia vitu hizi hizi vya kawaida. Lakini kwa mfano kama umetoka Sambinigwa kidogo unaweza kuona kama iko kalaa fulani, lakini kwa lugha zetu za mjini mjini unaona kaongea, yani nyimo usingizi, maisha yanakwenda mbele, maisha yanasonga mbele tu kakangu.
Kwenye kumbukumbu zako, Simba na Yanga wamewahi kupelekana mahakamani sababu ya utani?
Sijawahi kuisikia na sijawahi kuiona. Ndio naona kizazi hiki labda cha miaka, lakini miaka zamani mimi katika kumbukumbu zangu sijaona. Na hata zamani sisi utani wetu kidogo ulikuwa hata ukitaniwa unaona ni mambo ya kawaida. Sasa hivi kidogo kuna mabadiliko na yaona watu wengine wanachaniana mpaka jezi, wengine mpaka wanapigana. Sasa sijui wenzetu hawa sio wametoka kizazi gani, lakini kila mtu jinsi alivyo, ile kupigana pigana kuchana na mashati mimi sipo. Kwa mimi ni shabiki ambaye upande huu nipo naye mashabiki ambao rafiki zangu, wengine familia zetu tuko upande huu, wengine wako upande huu na majirani upande huu, upande huu, basi ndio maisha yanakwenda. Kwa mfano kama mimi nao upande wa pili watu wa football naelewana nao vizuri, tena watu wa football kwa kweli. Kwa mfano kuna yule ndugu yetu yule anaitwa Aliwatani Hamza Mnyika, yule ni mtu wa football, na katika watani watu waliowapata watu wa mpira, yule kwa kweli ni mtu wa football kwa kweli, yani Aliwatani Hamza Mnyika ukiangalia
Unatamani hata angekuwepo kwenu.
ndio maana yake kule naona kama kapotea, kama kabugi step, lakini ndio hivyo. Hata akiongea maelezo yake unaona kabisa ukweli ni mtu wa football. Yupo naye mwingine hata Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete naye Baba Aziza, unaona kabisa hata akiongea yule unaona kabisa anaongea kifootball na ni mtu wa mpira. Unajua watu wa mpira wanajulikana. Unajua mpira kwanza uanze kuupenda mpira. Ukishaupenda mpira afu mengine anafuata kitu tofauti, wengine wameanza kuzipenda timu tu afu wakaja wakaupenda mpira, lakini ukiupenda mpira wala upati shaka wala una pressure aina yote, upotei. Labda kwa mfano kama juzi kati nimecheka, kuna mechi watani walicheza na rafiki yangu Akilimali Makame, alikuwa anajua, anasema jamani nionyesheni njia Magomeni toba. Nikaja kusikia kaenda kuonekana Rufiji huko anatokomea huko anaelekea Nchichira si wapi huko. Ilikuwa hatari.
Kama alionekana
Alionekana huko Nchichira anataka kupotea watu, wewe kama kakajaga kile kidudu gani sio kama anataka kupotea. Ndio watu bwana wewe wapi huko? Jamani huyu sio yeye. Unajua Makame anajulikana rangi zake za nywele anazowekaga hivi. Boy, nikapigiwa simu bwana kuna mtu anaelekea kwamba mrudisheni huko, anaonekana Magomeni Kagera huyo njia panda. Huko anakokwenda huko kashapotea. Football jinsi ilivyo. Kwa hiyo ndo mchezo wa mpira sometimes unakuwa na ile vurugu vurugu mechi fulani hivi, lakini ukizoea sana football unaona vitu vya kawaida. Na sisi wa Kongo makonkodi, makolfai, makolowaidi katika mambo ya football au madigalei katika football, kwa tunaona vitu vya kawaida kakangu.
kama kuumia, mshaumia sana.
Ndio football. Ukiingia kwenye football kwa mfano kama Miranda timu yangu the Gunners ya Arsenal. Na unajua kabisa, unajua kwa nini mimi napenda Arsenal tangu niko dogo dogo. Mimi tangu niko mtoto napenda sana timu inayopiga pasi. Mimi bwana pasi. Napenda sana pasi, pasi ile pa imepigwa pa imepigwa pa imepigwa pa. Napenda sana mipasi.
Kumbe inawezekana upasi milioni ndo ulianzia kwa Arsenal.
Yaani mipasi katika duniani timu ya kwanza kabisa ambayo mimi ilikuwa imenishawishi kwenye mipasi. Miaka ile zamani walikuwa Brazil. Piga sana pasi Brazil.
Samba.
Zamani piga sana mipasi ile. Kwa mimi mpira pasi napenda penda huku London ndio timu yangu Arsenal naye mipasi mipasi. Nikija Simba hapa ndo kwenye ubaya ubwela hapa davu. Mavambo I say hatari, yani mipasi mpaka nachanganyikiwa.